Tembelea hiyo. Wana wa Mungu mtaanza kusema mafreemason hawa, watu wasiomjua Mungu hawa wana. Kwa nini hivyo vitu ambavyo sisi kama watu kama issue iko hivi, kama hebu angalieni katika kitabu cha Zaburi ile 24. Hiyo hicho kichwani tu kwamba vitu vyote ni mali ya nani? Ya Bwana, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake, si ndio? Kwa nini hivyo vitu wewe huviclaim? Wewe ni mtoto wa nani? Na Mungu si ndio creator of the universe? Kwa nini wewe hudai hiyo haki? Yani kwamba unafunga na kuomba kwamba Mungu badilisha mtazamo wangu, Mungu badilisha, nataka nitoke, nataka niende kule, nataka nifike hizi. Kwa nini usio nadai vitu kama hivyo? Wewe unaangalia tu, unaombea magonjwa tu. Nakemea roho ya magonjwa, nakemea roho sio ya nini. Kwa nini useme kwamba Mungu naomba na mimi ni push one, yani V8 one day. Mungu nisaidie, nipe mawazo ya biashara, nitoke hapa nilipotoka, nitumie iPhone 17. Wangapi hapa ni wanafunzi wana iPhone 17? Hai, labda 17 kubwa sana. Mwenye iPhone tu mwanafunzi ana iPhone, anyoshe. Same, sio umeona kazi hiyo? Huyu hiyo iPhone tu, mambo ya duniani. Kuna wabishi hapa anasema si ina nilio, kwani anasema hivi wanavyo argument sasa, arguments against. Kwani hiyo haipigi simu? Haitumi message? Au nikiwa anaongea namsikiliza anaongea Kichina? Mwaka 2010 wakati naenda first year chuo kikuu, nilikuwa namiliki simu ya 300,000. Yaani niko form 6 namiliki simu ya 300,000. Ile simu ikaibiwa na vishandu. Nilikuwa naenda kwa profesa mmoja wa SUA anaitwa Profesa Gila. Nilikuwa naenda kwake. Sasa nimefika pale getini kwake, napiga simu ili wanifungulie. Kishandu alikotoka sielewi. Akaondoka na mzigo wangu 300,000. Alafu aliponichanganya zaidi, akakimbia sehemu ambapo kuna njia pacha, kushoto au kulia, na inaendelea. Sasa nashindwa kuelewa. Alienda huku, alienda huku au alienda huku? Ilikuwa siku mbaya sana ile siku. Niliporudi nyumbani nikamsimulia mama yangu. Mama, nimeibiwa ile simu. Mama akasema hivi, wakati mwingine Mungu huviondoa vitu mikononi mwako ili akupatie kilicho bora zaidi. Be positive kuhusu kuibiwa hiyo simu, wala usivunjike moyo kwa kupoteza hiyo simu, kwa sababu Mungu ameamua kuichukua kwa nguvu ili akupe vitu vikali. Nasimamaga na hilo neno mpaka leo. Mpaka yani mimi hata ukinipola hiyo sasa hivi naamini nitatoka huko naingia kwenye 10, hiyo ni 16 Pro, nitaingia 17 ili nimwaibishe nani? Kweli bwana. Simu ile nilokuja kununua ikawa ni iPhone 4, na ever since hapo sijawahi kutumia simu nje ya iPhone. Na hiyo simu ni ya mwaka jana, ya mwaka huu tu ndio sijanunua. Lakini kila mwaka nakuwa na simu ya mwaka huo. Lakini neno la mamangu lisema hivi, kuna wakati Mungu atavichukua kwako vitu kwa nguvu ili akupe vilivyo bora. Kwa kuna wakati Mungu atawaondoa watu wako uliokuwa unaona ni wa muhimu sana, atawatoa wale ili akuletee watu wapya watakao kutoa sehemu moja kukupeleka sehemu. Kwa hiyo ukiona mtu kajikataa hakukubali, usianze kutafuta why. Just let it go. Mungu anao watu katika hazina. Wewe umepigwa kibuti tu na mwanaume mmoja akakukataa, akasema kwambia leo tusiachane, tusiwasiliane, unalia, unataka kunywa vidonge, wakati kuna mwanaume kibao. Wewe umeenda Babati, unajua wanaume wa Babati. Wewe umeenda Singida wameisha. Umeenda Musoma wameisha. Wewe kwa nini huyo huyo tu mmoja ndo akupasue kichwa? Si wenyewe tushaga kataliwa. Kwani huyu mwanamke niliomoa sasa hivi ndo ambaye nilikuwa nampenda mwanzoni? Si nishachezea. Shachezea. Na hiyo ni positive motivation kwa wanaume. Ukikataliwa unaongeza msuli. Mwanamke anasema kwamba sasa tutaishije kwa huo mshahara wa walimu? Tatizo hiyo.
Baba umeambiwa tutaishije kwa huo mshahara wa ualimu? Au mwanamke anasema sioni future. Basi kama mwanamke anasema haoni future kwako, basi pambana uitafute hiyo future. Kwenye education huwa tuna negative motivation na positive motivation. Walimu wenzangu, simple. Kwamba mwanafunzi unapomchapa kiboko, ile kwake ni negative motivation kwa sababu anaumia, anapata maumivu, lakini lengo ni zuri ili asirudie. Positive motivation, umekuja mtoto kapiga swali vizuri pale, unamwambia mwanangu kula 5,000 hii hapa. Anasema da, mwalimu yule ni mzee wa matipu, ngoja nikomae na msuli akininyanyua tu nakula 10,000. That is what I did when I was a teacher. Sikuwa na hela. Nilikuwa sitegemei huo ualimu. Nilikuwa mwalimu, nikiona huu mswali ni mgumu, mimi mwenyewe utanipotezea kichwa, naita kijana mmoja Juma Kisomo, bwana, hebu toa solution hapo. Kwa nini nijitese? Yaani angekutafuta hela na nihangaike kusolve mahesabu mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, natafuta nini? Juma Kisomo yupo. Hii tunaenda hivi, naangalia tu, naangalia. Oh, mko kwenye sin x. Okay, hapo kwa hiyo bado unamtip, watu wameelewa. Hiyo nimetoa tu kama mfano. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ina maana kila kitu ni kuhusu mtazamo. Mtazamo wako ndio utakaoamua hatima ya maisha yako. Badili leo mtazamo. Tena umumshukuru huyu mchungaji wenu, mumuombee sana. Kwa sababu kitu kama hiki, hebu fikiria anatuita watu kama sisi ambao tumeshaajiriwa, tumeacha kazi. Wewe ndio unaanza kuwaza sasa hivi kuajiriwa. Wakati wewe unawaza kuajiriwa, kuna watu wanawaza kuacha kazi. Umeona duniani palivyo? Sasa aliyeacha kazi anawapa uzuri na mafanikio. Sio kwamba huko njia ni nyepesi au unavyosema kwamba jamaa ameacha kazi huyu, anawakishua huyu kwao, wazee wake sio kwa wafanya kazi, wamemwachia huyu. Huyu unajua nyinyi hata kutoka hapa watu wakiwa wanarudi majumbani, yule jamaa alikuwa anaongea vitu vya ukweli, ila unajua tuwe makini, unaweza ukalikurupusha li maamuzi, alafu jamaa yuko na mke wake anakuangalia tu. Kwa hiyo bwana, changanya na zako, tuwe wasikilizaji, tumemsikia. Ni kwamba kila kitu kinakuja na gharama yake. Ilikuwa rahisi kwangu kumsikia Bedon na kumuelewa kwa sababu huyu kaitwa polisi masaa tu. Mimi nimekaa mahabusu miezi mitatu. Miezi mingapi? Nishapanda kizimbani, narudishwa kwenye kalandinga, kesho tena upo. Sasa hii issue ndogo tu mimi nipasue. Tena nilikuwa namwambia, we mweupe kabisa, unaogopa, unatetemeka, uko reception. Wewe mchungaji wenu bwana. Ambia umeisha reception hapa, hata hujaambiwa vua viatu na mkanda. Unaanza kuhangaika, unatetemeka mchungaji. Huko ndani kuna mambo, mimi tumekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wewe siku moja tu na wewe jamani wote tulia. Issue ndogo hii. Afande kuna moja mbili tatu. Bwana wewe tunakujua na nini bwana, nyie ondokeni. Umeona? Kwa ina maana kuna wakati wewe unaweza ukaona kama hilo jaribu lako ni zito sana. Kumbe kuna watu wamepitia mazito kuliko wewe. Kwa hiyo ina maana kwa nini tunajifunza kusolve complex equations? Yaani tunakuwa na maswali, kwa nini tunavyojifua? Wewe kwa mfano, nyie si wasomi nyinyi. Yale ma review mliokuwa mnayafanya, yale maswali, ma past paper magumu. Kwani mtihani wa NECTA ndio unavyokuaga? Mbona mtihani wa NECTA huwa ni mwepesi tu. Lakini mwalimu anakuambia, "Oh, kuna mtihani wa ujirani mwema," mahesabu magumu, yani ambayo hata NECTA wenyewe hawatoagi. Lakini yale yanakupa kwamba yanakupa nini? Confidence ya kupambana, kwamba unajifunza vitu complex ili ukija kukutana na vyepesi uweze kuflow kwa sababu unaelewa, uelewa wako ni mkubwa. Na ndivyo ilivyo hata kwenye maisha. Unakutana na jaribu zito, zito kabisa, lakini liweze kukusaidia kwenye mengine ambayo yatakuja kwako, utaona tu hili ni kama mchekee tu. Yaani mimi nimeshapitia jaribu hili. Ndio maana nimwambia, nimetoa mfano mzuri wa Pastor Bedon kwamba yeye anaona kwenda pale Central Reception pale pazuri. Kwanza pazuri kabisa pale. Unamwona afande anaongea na wewe vizuri. Kwa hiyo vipi, mna shida gani? Kuna upande wa pili ambapo hayo maneno mazuri hakuna. Mnasikia kile kipindi wanasema labda kamanda wa polisi anasema kwamba Baada ya kumhoji kwa kina, mnasikiaga hiyo? Baada ya kumhoji kwa kina alikiri. Hiyo kwa kina mjomba. Hiyo kwa kina isome tu. Isome kwenye gazeti, isikie. Kuhojiwa kwa kina. Utatoa utoi. Kwa hiyo unapopitia changamoto kubwa katika maisha yako, Mungu anakuandaa kwa ajili ya changamoto zingine ambazo utasema kama Mungu ulinivusha katika lile, wewe ni nani usinivushe katika hili? Kama ulinisaidia ukanitoa kule, kwa nini Bwana nivunjike moyo na nimwache huyo Yesu? Guys, na miaka 23 tangu nilipompokea Yesu, tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2023. Nina mambo mengi sana nayojua katika wokovu. Ninajua watu waliokuwa wamesimama. Waliosimama. Kuna watu ambao ukiwatazama tu usoni unajiona wewe ni mtenda dhambi. Anakuangalia, unaanza kujiskani juu ya wokovu wako. Unahisi atakwambia hivi, umeokoka kweli wewe? Walikuwepo babao. Wakaanguka wengine. Ndio maana safari ya wokovu inatakiwa kuwa na imani na kukubali kufanya maamuzi ambayo yatakusaidia pia wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu, wapendwa katika Bwana, mnajikuta mnaanguka kwenye mitego ya shetani kwa sababu ya ujuaji wenu tu. Kujitenga na watu, eti we mimi siwezi kuongea na mabinti, siwezi kuongea nao. I don't interact with girls. I'm very serious about Jesus. So the other side of the world unakuwa una experience. Uongo kweli? Kwani nikiwa na dada Ana ni rafiki yangu, tuna interact, tunaongea vitu vingi, we share. Kwani unafikiri mimi si nimeoa na mke? Unafikiri sina marafiki ambao ni wa jinsia yake? Ni marafiki zangu na mke wangu anawajua? Wapo. Karibu nyumbani, kuna jambo hili, kuna tukio, tunashirikiana. Hiyo ipo. Na hiyo inawapata sana watu waliosoma uboizini na ugeuzini.